Kiweza kuanza shughuli moja kwa moja hapa katika kaunti ya Kakamega. Brenda Wawira akituarifu, Rais William Ruto ameahidi kulishughulikia swala nzima la bei ya miwa na kuhakikisha mkulima wa zao hilo anafaidika na kilimo hicho.
Chini kidogo.
Akizungumza katika kijiji cha Namanja, eneo bunge la Malava, alikofika kuzindua mradi wa maji wa kima cha shilingi bilioni 2, Rais Ruto amesema kuwa atahakikisha kila mkulima anapata haki ili kuzuia uagizaji wa bidhaa zinazoweza kuuzwa nchini.
Hii mambo ya biashara ya miwa, we will sort it out. Saa hii naambiwa ya kwamba bei ya miwa imeenda chini kidogo, imerudi chini kidogo. Bas, hawa watu nitawakazia macho. Nitawakazia macho kwa sababu tunataka mkulima apate haki yake. Bila ya mkulima, bila ya miwa ya mkulima, hii kiwanda ni bure, kwa sababu haiwezi kusiaga hewa, haiwezi kusiaga maji, haiwezi kusiaga makaa. Lazima tutafute miwa, ama namna gani? Tunaelewana jameni? Hakuna haja ya kuendelea kuagiza sukari kutoka nje. Tunatumia pesa nyingi ya Kenya, karibu bilioni 500 kila mwaka tunatumia kuagiza miwa, tunaagiza mchele, tunaagiza mahindi, tunaagiza sijui nini, tunaagiza edible oil, na hiyo vitu yote tunaweza kuzalisha hapa nyumbani.
Seneta wa Kakamega Daktari Boni Khalwale na naibu gavana Ayub Savula wameitaka Wizara ya Kilimo kuingilia kati kuimarisha kilimo hicho ili mkulima asiumizwe.
Shida sasa sio watu wa factory, watu wenye wanaharibu bei ya sukari. Your Excellency, tunakuomba uambie waziri wako wa finance, waziri wako wa trade wahakikishe kwamba importation of cheap sugar yenye inaharibu sukari yetu wasimamishe. Tunataka tuuse sukari yetu.
Order the Ministry of Agriculture wa Gazette Cane Pricing Committee na bei ya miwa itaenda juu.
Mradi huu wa maji unaofadhiliwa na serikali ya kitaifa utagharimu shilingi bilioni 2, awamu ya kwanza inayotarajiwa kukamilika kufikia mwezi Disemba ikiratibiwa shilingi 500,000.
Na program hii itatukarimu karibu shilingi bilioni 2 ya kusukuma hiyo maji. Awamu ya kwanza ya milioni 500 ndio tumeanzisha. Nimekubaliana na waziri na wale wanahusika ya kwamba tuharakishe kabla ya Disemba, tuhakikishe ya kwamba the other phases will be rolling so that we can connect water to as many citizens in Kakamega County as we are doing in the rest of the Republic of Kenya.
Brenda Wawire, West TV, kutoka Namanja, eneo bunge la Malava, kaunti ya Kakamega.